Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halizuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Exclusive interview nikiwa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Heavyweight Dulla, na udha wako ni mimi Rama KG, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Idi Santos, hakikisha engo zinakuwa vizuri kabisa. Kaka Dulla, tuzungumzie mchezo wa jana, Young Africans akiwa ugenini dhidi ya TRA, sare ya bila kufungana, anaondoka na alama moja, lakini mambo yakawa ni mengi, Young Africans kuto kupiga shoot on target ya timu zipoje, namna ambavyo mchezo umeangalia, tathmini yako mchezo dakika 90, Heavyweight Dulla.
Da, unajua kwanza kabisa niseme mechi ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa ina ushindani. Yanga walijitahidi kufanya kile kinachowezekana na ikawa ikashindikana kwa sababu pia nadhani ugumu wa ratiba ambayo wamekutana nayo hivi karibuni, lakini ugumu wa ratiba ni sababu mojawapo ambayo pengine inaweza ikawa imefanya wasiwe na ile fitness ya kutosha kwa sababu ya muda mdogo wa maandalizi na recovery. Na pengine ndio ikafanya wasiwe kwenye ile uwezo wao ambao umezoeleka, kwa sababu mimi nikiitizama Yanga ilivyocheza huwa haichezi vile, yani tukitendea haki huwa haichezi vile, yani mara nyingi sana imekuwa ikitengeneza game nzuri, imekuwa ikishambulia mpinzani muda mwingi wa mchezo, imekuwa ikimfikia mpinzani muda mwingi wa mchezo, lakini jana ilikuwa haiko hivyo kwenye huo ubora, na ndio maana nikajaribu kuamini kwamba pengine labda inawezekana ni issue ya fitness, labda recovery na vitu kama hivyo, labda kwa sababu huwa haichezi vile. Msimu huu huu tu kuna timu wameziadhibu na wamekuwa na kiwango kizuri sana na wameonyesha uwezo wao wa kushambulia, na haijawa timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi msimu huu kwa bahati mbaya, ni kwamba ina uwezo mzuri tu wa kushambulia. Lakini jana ile kwenda mechi nzima pasi na kuwa on target sio jambo ambalo linaleta picha nzuri au linaashiria jambo jema. Yani ni kama notice fulani ambayo Yanga wanaanza kuipata, kwa sababu ukirudi nyuma dhidi ya Azam FC pia walikuwa na shot on target moja tu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tunazungumzia mechi ambayo wamecheza, mechi mbili ambazo wamecheza za mwisho, wamepata shot on target moja katika dakika tuseme 180 za kawaida za kucheza, si ndio? Manake 90 za Azam FC, 90 za TRA. Manake hii ni run mbaya kwenye eneo la ushambuliaji toka mwaka 2022 ambapo ndo aliweza kwenda na run hii ya kupata shot on target moja ndani ya mechi mbili. Umeelewa? Na kukumbusha ilikuwa ni dhidi ya Simba na Yanga ambapo hawakuweza kupata shot on target, lakini mechi inayofuata dhidi ya Ruvu Shooting ilikuwa, maana hiyo ya Simba na Yanga walicheza April 30 hawakupata shot on target, alafu wakaja wakacheza na Ruvu Shooting tarehe 4 Mei hawakupata, wakapata on target moja, ndio ikawa toka unavyozungumzia hiyo April ya mwaka 2022 mpaka leo ndio imekuja kujitokeza tena Yanga kwenda mechi mbili mfululizo akiwa na on target moja. Kwa hiyo TRA kumfanya Yanga asipige shot on target, watu wasiichukulie jambo dogo, manake wamefanya kazi kubwa sana. Etienne Ndayiragije ameweza kuwa na mbinu ambazo zimeweza kuwadhuru. Haijalishi Yanga walikuwa vipi katika mchezo, lakini tu Yanga ni Yanga, na siku zote nakwambia hata tuseme ng'ombe hata akonde vipi hawezi kuwa mbuzi, ushanielewa? Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo tu ukizembea itakuadhibu. Kwa hiyo ile discipline ambayo TRA walionyesha kufanya Yanga kumaliza bila shot on target, maana yake anatakiwa awe considered kwamba among the best ambao wameweza kufanya, kwa sababu hii record ya kumfanya Yanga asipige mashuti on target au asikupiga hata shuti moja on target ndani ya mechi nzima ilikuwa inashikiliwa na vigogo tu. Simba Sports Club ambao nimetoka kukutajia tarehe 30 April, Yanga hakuthubutu kupiga on target yoyote katika huo mchezo, na mchezo ulimalizika pia kwa bao bila kufungana. Lakini kabla hapo Azam FC ndo walikuwa wanashikilia hiyo record ambayo walimfanya Yanga kutopiga on target tarehe 25 Aprili ya mwaka 2021, mechi ikimalizika kwa Azam FC kushinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo mwenye huu undava ni Azam FC kwa sababu yeye amemfanya Yanga asipige on target, lakini pia akamfunga goli moja. Unanielewa vizuri? Yes, baada hapo ndo akaja Simba sasa msimu unaofuatia. Akaenda naye mechi nzima pasi na on target. Simba alipiga on target mbili. Alafu ndo anakuja TRA. Kwa hiyo TRA kazi alofanya Ni kubwa.
Ameingia kwenye tunaweza kusema ile kabrasha la wababe ambao wamemsumbua Young Africans.
Yes, na hajafurukuta. Manake ukiwa umekamatwa alafu hata on target hujapata, wewe hujafurukuta, yani umebanwa.
Hujafurukuta kabisa hapo.
Kwa alichokifanya Yanga ni amebanwa.
Na Dulla, ukitazama Young Africans kinachoihukumu hivi sasa kwa mechi kadhaa ambazo wamewatizama kuanzia mechi ya tarehe 25, I mean mechi dhidi ya Simba ile ya Zanzibar, then wakaja kucheza mechi dhidi ya ni Tanzania Prison, wakaja kucheza na Azam, wanakuja kucheza na TRA. Mfululizo wa mechi zao hazikuwa bora sana kwa maana ya performance wise, wanapata matokeo lakini bado hawaonyeshi kile kiwango ambacho Young Africans wanakifahamu. Shida ipo kwenye usajili ama sababu wanazitoa za ratiba kuwa ngumu ama kocha pia hatoshi? Tuzungumze katika engo gani kwa namna ambavyo umeitathmini Young Africans kwenye michezo kadhaa?
Unajua timu huwa, kwa mfano Yanga naweza nikasema ni ina changamoto nyingi. Lakini changamoto zake siamini kama ni kocha, jambo la kwanza, kwa sababu issue ya complaints kuhusu makocha haijaanza kwa huyu Pedro. Imeanza kwa Romain Folz kipindi yupo, hata Miloud Hamdi the same, hata Gamondi pia ashai kwenda run ya mechi mbili akipoteza wakamtimua. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lilikuwa linaji spread taratibu taratibu. Unajua mara nyingi sana Yanga inafanya usajili, lakini wachezaji ambao wanakuja kuleta impact kwenye kikosi ni wachache. Kwa hiyo inalazimika wale wale wachezaji ambao walisajiliwa misimu nyuma na nyuma tena after wanaendelea kutumika na kutumika na kutumika na kutumika, jambo ambalo linawaweka kwenye riski ya kushuka performance kwa sababu ya kutumika muda mrefu, lakini pia jambo ambalo linawaweka kwenye riski ya kupata majeraha kwa sababu wanakosa ile muda wa kutosha wa kufanya recoveries, kwa sababu kumbuka pia hao hao wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao watahusika pia kwenye national team. Kwa hiyo anaweza akawa huku kwenye club level amesimama, mechi haziendelei, lakini akaingia kwenye international break ambao atatumika pia kwenye mechi za timu ya taifa na vitu vingine kama hivyo, maandalizi, kwa sababu sio lazima ucheze, lakini tu kitendo cha kuingia kambini kufanya mazoezi na timu na nini na nini, maana yake program zako za kawaida ambazo unazifanya kwenye club level unaenda kuzifanya pia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sometimes unatakiwa, kuna statement ambayo inasema timu nzuri inajengwa kipindi iko kwenye fomu nzuri. Mara nyingi sana vilabu vyetu vinavyokuwa kwenye peak huwa vina relax kwamba tuna Pacome, tuna Mudathir, tuna nani la hii. Kwa hiyo wale wanaokuja after hawazingatii kuwasajili katika the same level kama ambao
Sababu waliopo wanaona
yani kama ambao waliopo, sio, unaelewa vizuri kwamba una Mudathir, ukiingia kwenye usajili mwingine tafuta kuanzia level ya Mudathir au ikibidi upgrade zaidi, ili anavyokuja kwenye timu kuwe kuna ushindani na ku interchange. Leo mechi amecheza hawa mechi. Kwa hiyo sometimes inatokea kwamba mechi ngumu hata kama ni sio ya ligi na vitu vingine, wanatumika wachezaji wale wa labda kuanzia nusu finali ya FA au robo finali, umekutana na timu ya ligi kuu, una riski kupanga wale wachezaji wengine ambao huwa hawaanzi mara kwa mara, unabidi uanze na wale starters wa siku zote. Ukienda kwenye michuano ya kimataifa hao hao, ukija kwenye ligi hata ukicheza na timu za mid table hizi hao hao, kwa kunakuwa kuna possibility kubwa unawatumia sana na mwisho wa siku nishati yao inashuka na unawaweka kwenye riski pia kupata majeraha. Lakini vile vile changamoto kwenye majeraha, sometimes wachezaji wanakuwa mchezaji anakuwa kaumia na pengine kutokana na sababu za kimatibabu za kitabibu anaweza akashauriwa asiweze kucheza, wewe ukamlazimisha aende akacheze mchezo huo, kitu ambacho kinaweza kika affect performance yake kwa muda mrefu, aidha kumfanya awe na tatizo chronic kwamba asipone kwa wakati, lakini hata ile performance yake inaweza ikashuka. Lakini ukija ukajumlisha haya matatizo na ugumu wa ratiba, utapata picha kwamba wachezaji sometimes wanafika extent wanachoka sana, na mwisho wa siku timu inaanza ku slope na kuanza kwenda chini.
Kinachoihukumu Young Africans pia tunaweza tukaondoka na kauli yako kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni key players wamechoka, kwa maana ni lazima Yanga watafute watu wengine, maana majeraha yamekuwa mengi, na hata katika mchezo wa jana ilikuwa dakika 5 haziishi, unaona mchezaji wa Young Africans ameanguka na tibiwa tibiwa.
Yes, unajua issue ya majeraha pia inatokana na hizo kwamba wachezaji mara nyingi wakishakuwa wametumika sana, kuna vitu indicators ndo kama hizo, sasa wanaanza kuumia, unanielewa vizuri au wanaanza tu kushuka performance, umakini wao kwenye mchezo unakuwa mdogo, umenielewa vizuri eh? Na hivyo kwa hiyo sasa nini, lakini pia wamekosa kia baadhi ya key players wao muhimu pia Kwenye eneo la ulinzi wamekosekana wakina Job, wakina Baka, si unaelewa vizuri. Kwenye eneo la ushambuliaji alikosekana Depu, kwa sababu Depu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga mipira ya vichwa, lakini hold up play yake kwamba mpira mrefu unaweza ukatumwa kwake akauhold, au kwenye transition akahold, akasubiri viungo washambuliaji wapite kwenye space akawaekea, alafu shambulizi likawa progressed hivyo. Nafikiri hata dhidi ya Azam FC waliweza kuonyesha hilo. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye pia hiyo ukiachana na hiyo ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna chances au crosses ambazo zilikuwa zinatumwa lakini zinashindwa kutumika vyema kwa sababu hakukuwa na huyo mtu mwenye hiyo aerial presence, yani ile mabeki ameruka juu na nini. Lakini nikwambie kitu kimoja, hii ni inaweza ikawa ishara mbaya sana kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu nikukumbushe tu mara ya mwisho kwa Yanga kwenda mechi 4 sare, kutoa mechi sare katika mechi 15 za kwanza, sare 4 katika mechi 15 za kwanza. Mara ya mwisho Yanga kutoa sare 4 katika mechi 15 za kwanza ilikuwa msimu wa 2020-21 akiwa na alama 37, hakupoteza mchezo kama ambavyo msimu huu hajapoteza mchezo so far, kama ambavyo sasa hivi ana alama 37 so far akishinda mechi 11 na sare 4. Ilikuwa ni msimu wa 2020-21 ambao ndio ulikuwa msimu ambao Simba alikuwa bingwa na Yanga alimaliza nafasi ya pili. Na katika nyakati hii Simba alikuwa nafasi ya pili baada ya mechi 15. Sasa hivi si ndo ana viporo. Kwa hiyo in case akishinda viporo vyake vitatu anakuwa amefikisha alama ngapi? Alama 36, alama moja nyuma ya Yanga. Kipindi kile ilikuwa alama 36, 35 namaanisha alama mbili nyuma ya Yanga. Sio, unanielewa vizuri? Na kawaida huwa historia sometimes huwa zinajirudia. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho hapa Yanga walichukua ubingwa ndani ya hii misimu minne wakatoa sare 4 katika mechi 15 za kwanza. Hakuna.
Za kwanza. Na sasa hivi zimefika au sare ya Simba, Azam na Mbeya City na TRA of course zimefika.
Sio, unanielewa vizuri? Sare 4 maana yake wanazo. Mbeya City na hii. Sio, unanielewa? Hichi kipindi cha miaka minne ambao wamechukua ubingwa hawakuwahi kutoa sare 4. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo inakuwa jambo baya, lakini vile vile timu haifungi mabao. Imagine katika mechi 5 za mwisho msimu huu Yanga mechi 3 hawajafunga bao hata moja. Sio, unanielewa vizuri? Hii ni run ya run mbovu ya upachikaji wa mabao toka mwaka 2021-22, ambapo napo pia wameshawahi kwenda katika mechi 5 za katikati hapo walienda mechi 3 pasi na kufunga bao consecutively, mechi 3 consecutively pasi na kufunga bao. Umeelewa vizuri? Walianza na Simba Sports Club Aprili 30 ya mwaka 2022 hawakufunga bao, wakaja wakacheza na Ruvu Shooting Aprili 4, namaanisha Mei 4 ya mwaka 2022 hakufunga bao, alafu wakaja kucheza na Tanzania Prisons Mei 9 ya mwaka 2022 hawakufunga bao consecutively. Si unanielewa? Hiyo ndo kipindi ambacho Yanga walienda na run mbovu zaidi ya ufungaji mabao kabla ya kufikia leo. Si unanielewa vizuri? Ni miaka mingapi imepita? Miaka 4 imepita. Kwa hiyo hii inakupa picha mbaya kwamba kuna kila dalili kwamba Yanga Sports Club wanashuka kiperformance.
Na sasa inatosha kusema kwamba tunaweza tukapigia mstari mwekundu kwamba ni nafasi sasa kwa Simba Sports kujiuliza vizuri, kuhakikisha kwamba alama moja wanakuja kuipata dhidi ya Yanga wenyewe kwa ajili ya kujiweka sawa na kuondoka na ubingwa msimu huu.
Unajua shida ni kwamba Simba wakipata sare na Yanga, Yanga naye pia anapata alama moja. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kinacho au swali lako sijalielewa vizuri.
Swali langu ni kwamba sasa imebaki alama moja, inakuwa ni kama ni chance kwa Simba kuhakikisha kwamba tukikutana na Yanga tumfunge tuchukue ubingwa.
Ndio. Kuja kumfunga Yanga hapo ulivyosema alama moja nikajua labda sare, kwa sababu wote wanapata moja, ina maana bado of course kuna mechi kwanza za kucheza hapa Simba. Kwa sababu wewe hilo swali unaoniuliza unaziignore hizi mechi. Kwa sababu hiyo swali lako linaweza ngoja kwanza.
Dula, tunaona mpinzani mkubwa wa Simba ni Yanga.
Ngoja kwanza. Hilo swali lako linaweza likapoteza maana in case Simba akadrop alama kwenye hizi mechi zake tatu hapa.
Ambao zipo
Hazitokuwa na maana yoyote kama akiangusha alama kwenye hizi mechi tatu hapa. Kwa hili hilo swala liende simultaneously, ni lazima kwanza Simba ashinde mechi zake tatu hizi aweze ku reduce gap kubakia alama Alama moja, alafu aendelee kushinda na Yanga akishinda tuseme washinde washinde mpaka waje wakuta, kitu ambacho ni mapema sana kuanza kusema hivyo. Unaelewa vizuri, kwa sababu timu zote unajua siku zote anayekimbizwa ndo ana faida.
Anayekimbizwa ndio.
Yeye ndiye ndo ana faida, kwa sababu wewe una expect kwanza apoteze, alafu na wewe huku unashinda tu, usiangushe alama yoyote, kwa sababu the more unavyoangusha the more unavyozidi kumwacha mbali. Sasa mwenye faida still ni Yanga, lakini pia usisahau kwamba mpaka unaona Yanga hichi kipindi kigumu anachopitia, lakini bado yupo juu. Hata kama Simba tuashumu atashinda mechi zake tatu, lakini bado Yanga atakuwa juu. Manake tafsiri nyepesi ni kwamba Simba amepitia kipindi kigumu zaidi. Sio, unanielewa vizuri? Vipi ataweza kumaintain asipitie hicho kipindi kigumu pia katika mzunguko wa pili? Sababu usiangalie tu Yanga, Yanga bado atakuwa juu yeye. Kwa hiyo ina maana ikiwa ligi ikiahirishwa ndani ya mzunguko wa kwanza, still bado Yanga ndo bingwa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo watu wasichukulie as if kama tayari mbio zimeshakuwa nyepesi, hapana.